Ya upendo kutokana na elimu ama kutokana na uelewa wake aliopewa. Lakini mimi kama jinsi nilivyofundishwa na kwa reference ya Biblia, upendo kwa ufupi tu ni kuutoa uhai wako kwa ajili ya ndugu zako, ni kujitesa wewe, kujiingiza kwenye mateso, kwenye shida kwa ajili ya rafiki zako, ndugu zako ama familia zako. Hiyo ndiyo tafsiri ya upendo. Hivyo somo letu tunakwenda kuzungumzia somo linalosema upendo. Upendo ninaozungumzia hapa ni upendo tofauti sana na ambao labda ndugu wengine wanaweza wakafikiria, kwa sababu ninajua shuleni huko tulipopita, hata kama hatukwenda sana, walituambia kwamba upo upendo wa mtoto kwa mzazi, upendo wa mtoto kwa jamii na mambo yanayofanana na hayo. Lakini mimi upendo ninaozungumzia hapa ni upendo ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ninaokwenda kuzungumzia hapa ni upendo ya watu wote wanaosema kwamba wao ni Wakristo wameokoka. Huo ndio upendo ambao ninaokwenda kuzungumzia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ninakwenda kuzungumzia upendo wa namna hiyo, ni kwamba ninajua upendo una hatua zake. Kama jinsi nimeshakwambia, upendo ni kutoa uhai wako kwa ajili ya watu wengine. Hivyo kuna hatua ambazo unatakiwa uzipitie ili kwa kuonesha ule upendo kama kweli unamaanisha ama una pretend, yani unajifanya kama unapenda kumbe unadanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza ya upendo, wakati Yesu yupo pamoja na sisi hapa duniani, Mungu kwanza ndiye alianza kuupenda ulimwengu. Ndio maana imeandikwa kwamba kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bure, bali awe na uzima wa milele. Basi kwa jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akakusudia kuukomboa, hivyo na sisi nao ndio maana tunaomba kwamba tupendane. Upendo wa Mungu ulianza tangu katika maumbile alivyomuumba mwanadamu. Mungu alivyomuumba mwanadamu, naomba ikumbukwe ya kwamba mwanadamu alikuwa ni kiumbe cha mwisho kuumbwa miongoni mwa viumbe vyote ambavyo Mungu alivyoviumba. Uumbaji ambao ulitendeka ndani ya siku 6. Mwanadamu ndio alikuwa wa sita wa kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo unaanzia pale pale kumoja tu uishie hadi 27, utaenda kukuta maumbile yote ya Mungu. Ukiishia 31 hapo ndipo Biblia itakwambia kwamba Mungu aliona kwamba kila kitu alichokiumba ni chema. Hivyo katika uumbaji wa Mungu alimuumba mwanadamu. Sasa angalia upendo ulipoanzia ni wapi. Wakati jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu siku ya sita, hapo nyama zimeshaonekana, mbingu na nchi vimeshakuwepo, miangaza imeshakuwepo tayari. Basi Mungu akawa anamuumba mwanadamu, lakini tizama, Mungu akasema ya kwamba tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, akavitawale viumbe vyote. Pendo lao kwanza ni Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Viumbe vingine vyote viliumbwa kwa namna yake, lakini Mungu akaniumba mimi na wewe kwa sura na kwa mfano wake. Huo hapo ni upendo wa kwanza ambao Mungu alianza kuonesha kwa mwanadamu. Akaendelea kitu cha pili, akavitawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kilichoumbwa cha mwisho lakini kimepewa uwezo na mamlaka wa kwenda kutawala. Huo nao pia ni upendo mwingine ambao mimi nimeona kwamba ni amri fulani ya kipekee ambao tuliopewa sisi ambao tulikuwa wa mwisho kuumbwa, lakini tumepewa mamlaka ya kwenda kutawala viumbe vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivyo, wakati tulipokosa Edeni, Mungu akasema sasa, kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu Kristo. Basi wakati Yesu yuko pamoja na sisi duniani, hapo ndipo alipoanza kuambia wanafunzi wake kwamba wapendane wao kwa wao, katika yote wapendane kwanza. Sasa katika namna ya kupendana kuna hatua fulani ambazo ni lazima tuzipitie kwa kuonesha upendo wa kweli. Upendo wa kweli kwanza, kitu kimoja, mtu mwenye kuwa na upendo dhidi yako atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye kuwa na upendo na wewe atakufundisha namna gani ya kuishi, iwe ndani ya Kristo ama iwe kwenye maisha ya kawaida. Endapo tu amekuona kwamba hauna uelewa ama hauna ujuzi ama hauna namna yoyote ya kusema ya kwamba unaweza ukajisaidia kwa namna hii, mtu huyo atakufundisha. Kwa nini? Kwa sababu ana upendo na wewe.
Na hapa nitakwenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wake wa kwanza hadi 4. Nasoma kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 4. Ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwihaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Yesu alipokuwa anaomba, wanafunzi wakaangalia, huyu jamaa inawezekanaje tu sisi tuwe wapambe wake? Yaani tuwe tunamshinikiza yeye huku akimuomba Mungu. Wakasema ya kwamba hapana, mwalimu, tunaomba na sisi utufundishe namna gani ya kuomba. Basi kwa sababu Yesu alikuwa na upendo kwenda kwa wanafunzi wake, alianza kuwafundisha. Akawaambia kwamba msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Yaani Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwa sababu aliwapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka niseme ya kwamba mtu yeyote aliye na upendo, kwanza kabisa atakufundisha. Na sababu ya kukufundisha ni nini? Ni kwa sababu ufikie pale yeye alipopafikia, na lengo lake anataka ninyi wote muambatane katika safari. Unakuta watumishi tuko kanisa moja ama tunatumika huduma moja, lakini hatupendani. Yaani hatuna wakati wa kushauriana, hatuna wakati wa kuulizana taarifa, hatuna wakati wa kuzungumzia mambo ya Mungu. Inastukia tu siku ile ya kipindi ndipo hapo tunakwenda tu kukutana, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Yesu alipokwenda kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akasema, Mwalimu, ninaomba tufundishe sisi nao kuomba. Yaani tumechoka na namna ya kupelekwa kila wakati ni hivi. Ninataka nijue mimi peke yangu katika namna na hali ya kusali na kuomba inatakiwa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akawaambia sasa, kwa sababu alikuwa na ule upendo na alijua kwa nini yuko na wanafunzi wake, alianza kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kuwafundisha kwa nini? Kwa sababu alikuwa na upendo kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo hatua moja ya mtu ambaye ana upendo wa dhati dhidi yako, atakufundisha kwanza. Atakufundisha iwe katika maisha ya kawaida, iwe katika maisha ya kiroho. Ni lazima mtu huyo kama anakupenda kweli atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Atakufundisha mtu huyo kwa sababu hatataka wewe udumbukie shimoni. Atakuonesha namna gani ya kutembea. Atakwambia kwamba hapa kama mimi nilipita, nilienda 1 2 3. Kama hapa mimi nilivuka, hapa nilitembea hivi. Kama mimi hadi leo nimefikia hapa nilipo, ni kwa sababu nilifanya hivi. Yesu hakukuwa binafsi, hapana. Hakukuwa binafsi. Lolote ambao wanafunzi walikuwa wakiliuliza, alikuwa anawafundisha. Sasa sisi leo na walimu wetu, je, ndivyo ilivyo? Ukiona tu mwalimu hawafundishi, kuwa na mashaka. Hatua ya pili ya mtu mwenye kuwa na upendo ni mtu ambaye anakaribia endapo akiona mabaya. Hapa ndipo mziki unapokuwa kwa namna moja ama nyingine. Unajua, watu wengi sana tunafikiri kwamba upendo ni kumwongelea mtu mema tu ama ni kumshabikia mtu katika lolote lile analolitenda, liwe baya ama liwe njema. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu yeyote Anakushabikia kwa lolote unalolitenda, ujue huyo hakupendi, huyo ni mpambe wako, yaani ni mshabiki wako tu. Maana mshabiki hawezi akaona baya liliyopo kati ya mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Utende mema, utende mabaya, bado watakupigia tu makofi. Hapana, hawakupendi, bali ni washabiki wako. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kuwa na upendo lazima akaripie mtu endapo ukitenda vibaya. Lazima umuoneshe mtu, hapana ndugu, ninajua siku zote unatembeaga vibaya, lakini hapo ulivyotembea sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba mimi, unajua kwamba mimi nakupenda, lakini kwa hiki ulichofanya hapana. Unajua mimi nakupenda mwanangu, lakini kwa huu ulevi haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine unapokwenda kumkaripia anasema kwamba unanichukia. Inakuwa sio hivyo, mtu wa Mungu. Mtu mwenye kukupenda ni lazima atakukaripia wakati anapokuona kwenye namna ambayo si nzuri. Mtu ambaye anakupenda hataona tu, hatofurahia kila kitu unachokitenda. Yamkini tu umeenda vibaya, kwa mtu anayekupenda ni lazima atakukaripia na kukuonya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alituachia njia ya kila namna ya kuishi katika safari ya Ukristo, kwa sababu hatujaitwa kwa sababu tuwe wa mzungu ndio, hapana. Tunaitwa kwa sababu tuwe watu wa kufikiria kitu tunachokiona mbeleni. Kama sio chema, iwe kutoka kwa mchungaji, iwe kutoka kwa mwinjilisti, kama yamkini tu ameenda vibaya, ndugu, kama umeona mnyooshe. Huo ndio upendo wa kweli. Upendo wa kweli sio unakaa unafungia macho mabaya, hapana. Upendo wa kweli ni kuongea pale unapoona kwamba watu wakiendelea na namna na hali hii wataenda shimoni, unanyoosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ukaripie. Hapa nakwenda nisome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 16 mstari wa 23. 16:23 Mathayo. Ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa ni Yesu mwenyewe kwa Petro ambao ni mwanafunzi wake. Tukumbuke ya kwanza Yesu alimwambia Petro kwamba wewe ni jiwe na juu yako, juu ya mwamba huu kutajengwa kanisa. Yaani kama kanisa liko ni Petro. Lakini kama mahali Petro alienda vibaya, aliongea vibaya. Unajua shida ilikuwa ni nini? Ikawa wakati Yesu anaanza kuwaaga sasa, itanipasa mimi nife, nitauawa, siku ya tatu nitafufuka. Petro akamwambia hivi, mwalimu, wewe hutakufa. Kwa sababu Yesu alijua ya kwamba huyu jamaa inakuweje? Mbona hapa anataka mimi awe kikwazo kwangu? Akamwambia, rudi nyuma shetani wewe. Uyawazi mambo ya mbinguni bali ya wanadamu. Umekuwa kikwazo kwangu. Hayo ni maneno ya Yesu kwa shetani. Hayo ni maneno ya Yesu kwa Petro ambao alimuita shetani kwa wakati ule, mwanafunzi wake ambao alitembea naye kwa safari ndefu. Kumbuka kwamba Yesu alimwokota Petro katika namna ya kuvua samaki. Ametembea naye kwa muda mrefu, akamwambia kwamba njoo nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Lakini anafika naye mahali anamwambia rudi nyuma shetani wewe, umekuwa ni kikwazo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mtu yeyote anayekupenda ni lazima atakukaribia unapoenda vibaya, unapoongea vibaya, unapotembea tu, yamkini umetembea kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima mtu anyoshwe. Yamkini umeenda tu mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine Mungu hajafurahia, ni lazima unyoshwe. Lakini leo tunakuwa ukinyoosha mambo uko nakosoa watu, ukinyoosha mambo sijui, inakuwa ni namna fulani ya kusema kwamba yani tuache tu maovu yanaendelea kisa tuna upendo. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kama una upendo wa kweli kwa ndugu zako, ni lazima unapoona mabaya utayakemea. Kama una upendo wa kweli kwa kanisa lako, unapoona mabaya na dhambi yanaendelea kanisani utayakemea, kwa sababu hutaki nende mwende mkadumbukie shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia mahali fulani ikasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Upendo unasitiri wingi wa makosa. Lakini ngoja nikwambie, hujui tu upendo gani ambao Yesu aliyokuwa nao kwa wanafunzi wake.
Wale thenashara 12, watu ambao aliwaamini kupitia hao 12 injili itatembea ulimwenguni. Ila ilifika mahali alisahau mambo ya upendo, akaonesha kwanza kama huyu ameenda vibaya nitamnyoosha ili sije kuwa zoezi kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mtu anaponyoosha mtu mahali fulani ambapo mtu ametembea vibaya, mtu ametembea tofauti, amenyooshwa, si wajibu wako kulaumu mtu wa Mungu. Lazima uangalie mtu huyu ana lengo gani kufanya anachokifanya. Kwa nini Yesu alimkemea Petro? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulikuwa kuna mambo ambayo ilikuwa ni lazima yatendeke kwa ukombozi wetu sisi. Sasa Petro akataka awe kikwazo, ndio maana Yesu akamwambia, rudi nyuma shetani, wewe umekuwa ni kikwazo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, unapokuwa na upendo kwa mtu, upendo haujakukataza usimkemee yule mtu endapo ameenda vibaya. Na kama unafanya mambo kama na hayo, hauna upendo, wewe ni mnafiki. Tutakutana mbele kwa mbele huko, kwa sababu unafiki nao uko mbele. Unapoona mtu ametenda mabaya, unakaa tu unatizama. Na unaposema kwamba una upendo, mimi nitakuwa na wasiwasi na wewe, maana nitajiuliza maswali, ni upendo gani? Unamwona mwenzako anaenda shimoni, lakini hutaki kuongea. Ndio shida ambao wa makanisa mengi tunayo. Unakuwa tu wewe muache atembee yake ndio anapenda, lakini nakuja najiuliza, hili kanisa ni la kwake ama kanisa ni la kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anaenda vibaya kanisani ni kiungo tu kama wewe jinsi ulivyo kiungo. Kwa hiyo kwa viungo vyote viambatane ni lazima tunyoshane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiungo kikae vizuri ni lazima tunyoshane kwa namna na hali yoyote. Inafika mahali tunakuwa tunatizama tu mabaya. Nampenda sana, siwezi nikamwambia hivyo. Mnafiki wewe. Tunaendelea mbele. Upendo uwafanye watu kukaa pamoja. Kukaa pamoja kwa umoja, sio pamoja kwa unafiki. Mtu unapokuwa na upendo, itakulazimu ukae pamoja na ndugu zako. Ukae pamoja mkishirikiana katika kila huduma na ndugu zako. Sasa leo unasikia mtu anasema tuko pamoja kiroho. Tuko pamoja kiroho mtumishi, usijali, tuko pamoja sana. Mtu wa Mungu, tunatakiwa tuwe watu ambao tutafika mahali tujue ya kwamba watu wenye kuwa na upendo kati yao ni lazima tutembee pamoja, ni lazima tuwe pamoja, ni lazima tusaidiane huduma ili kwamba Mungu atukuzwe ndani yetu. Hapa nitakwenda nisome kitabu. Hapa nitakwenda kusoma kitabu cha Marko, sura yake ni ya 14 mahali fulani. Marko 14:12. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma kitabu cha Marko 14:12. Inaanzia pale. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukalie wile tukuandalie wile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni zenu mjini mkakutane nanyi na wana wawili, mchukue mtungi wa maji mfuateni. Tena popote mtakapoingia mwambie mwenye nyumba, mwalimu asema, kiwapi chumba changu cha wageni? Ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Bwana asifiwe sana. Huyu hapa ni Yesu katika sikukuu ya Pasaka. Wanafunzi wakamuuliza, mwalimu, unataka tukufanyie sehemu gani ili uende ukaile Pasaka huko? Hawa ndio watu ambao waliokuwa na upendo.
Walikaa pamoja na mwalimu wao wakamuuliza kwamba ndugu, inakuweje, tukufanyie nini wewe? Surprise gani unahitaji? Yesu akamwambia kwamba, akawatuma wanafunzi wawili kwamba nendeni huko mkafike mahali fulani mkasema kwamba mwenye nyumba ametutuma Yesu Kristo. Basi ikawa mahali hapo alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Ndio maana nataka nikwambie alama nyingine ya upendo ni kuwa pamoja. Ndugu, mwalimu na wanafunzi ni lazima wakuwe pamoja. Wachungaji na waumini lazima wawe ni watu ambao wanaongea kila wakati kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hakuna kazi yoyote ya kimungu ambayo inaweza ikaendelea pasipokuwa na mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu, hamkai pamoja, mnakusudia kazi ya Mungu iendelee kwa namna gani? Mchungaji na mwandishi wa kanisa hawaonani. Sasa hiyo kazi mnaiendeshaje sasa? Sijui mchungaji na huyu hawaonani. Sasa hiyo kazi mnaendeshaje? Wewe mchungaji ni kiungo tu, mwandishi ni kiungo tu, huyu mwingine ni kiungo tu. Kwa hiyo inatakiwa muwe watu wa kuonana na kuongea ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo watu wenye kuwa na upendo ni lazima wawe watu wenye kuonana. Mtu mwenye kupenda kukaa pamoja kwa moja na ndugu zake, hata kwenye familia. Utakuta baba anaendaga sana na waacha watoto, baba anaenda huko, lakini mama, kwa sababu mama ana upendo wa dhati kwa watoto wake, anabaki na watoto. Lakini sijasema kwamba ni kila mama ndo ana upendo wa dhati. Kuna baadhi ya wamoja wana upendo wa dhati na wengine wana roho za mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mwanamke anaacha watoto kwa muda mrefu. Hapana, ana upendo wa dhati ndani yake. Lakini tujue ya kwamba mtu yeyote mwenye kuwa na upendo anapenda kukaa pamoja na ndugu. Mtu yeyote mwenye upendo aweze akapitisha wiki hajamjulia mtu hali. Mtu yeyote mwenye upendo anakaa muda mchache anazungukia nyumbani, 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 anakwenda kumwangalia baba anasemaje. Unakwenda hata kwa Mungu na unasema inawezekana, inakuweje kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kuwa na upendo wa kanisa anapenda kukaa pamoja na watu wa kanisa ili ajue maendeleo ya kanisa yanaendeleaje. Mtu mwenye kuwa upendo na familia anapenda kukaa karibu na familia ili ajue wana matatizo gani. Lakini mnafiki hukaa mbali alafu kwa anasema niko busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutaka tuwe na upendo kwa sababu Yesu alikaa pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi wakamuuliza, unataka tukufanyie nini kwenye sikukuu hii ya Pasaka? Ilikuwa ni baada ya wao kukaa pamoja. Kwa hiyo na wewe lazima ukae pamoja na ndugu ili muweze kuelekezana mambo ya maisha haya ama mambo ya maisha ya kiroho. Usipokaa pamoja wewe ni mnafiki. Pointi nyingine ya mtu wa upendo ni lazima uwe tayari kwa hatari yoyote kwa sababu ya kuwasaidia watu wengine. Yaani ukubali kuteseka wewe ili watu wengine wapate faida. Kama leo tulikombolewa ulimwengu mzima ni kwa sababu ya Yesu Kristo alijitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hadi leo tumekombolewa ni kwa sababu ya Yesu Kristo alijitoa. Nakwenda kusoma kitabu cha Yohane 15:13. Nasoma ni katika jina la Yesu Kristo. Yohane 15:13. Biblia inasema ya kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Haya hapa ni maneno ya Yesu kwamba hakuna aliye na upendo ulio mzuri ama upendo ulio bora kama na huu, mtu kutoa uhai wake, mtu kuyaweka maisha yake kwenye hatari kwa ajili ya rafiki zake, mtu kuyaweka maisha yake kwenye hatari kwa ajili ya kanisa, mtu kuyaweka maisha yake kwenye hatari kwa ajili ya imani ya Ukristo, kuitetea katika wakati wowote pasipo kuogopa baya lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio upendo wa kweli. Unakuta watu wanasema tunampenda Yesu, mteteeni sasa wakati wa corona, vichochoroni tunakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Teteeni, semeni kwamba Yesu anaweza kuokoa, Yesu anaweza kuponya haya magonjwa. Watu tunakaa tunakimbia huko, tunasema kwamba tunampenda Yesu. Wanafiki sisi. Tunatakiwa upendo tuoneshe katika matendo. Tukisema kwamba tunampenda Yesu, Tuonekane yale tunayoyatenda ndio yanafanana, ndio kweli tunampenda Yesu. Lakini leo kwenye imani nyingi, kwenye makanisa mengi, wanaojaa ndani ni wanafiki, kwa sababu walio wengi tunasema tu midomoni Yesu, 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 lakini sasa tukayaoneshe sasa yale mapenzi yetu kwa Yesu hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuoneshe ule ukweli wetu wa kusema kwamba tuko tayari kutoa uhai wetu kwa ajili ya Yesu. Haiwezekani. Tu Mungu, ni bora tuwe kama akina Sauli ambao waliamua kuchukia imani ya Ukristo toka ndani ya mioyo yao. Alikataa kuwa mnafiki, alikubali kwamba asemwe kwamba amemchukia Kristo, lakini akaamua, akaona kwamba asije akasema kwamba ninampenda wakati simpendi. Aliogopa kutenda kinyume na imani ya Ukristo, aliamua kutenda kinyume na Kristo. Lakini leo mimi na wewe tunajiita kina nani na tunatenda nini? Je, ni upendo kweli? Yesu akasema hakuna aliye na upendo kama na huu, mtu kutoa uhai wake kwa sababu ya rafiki zake, kwa sababu ya ndugu zake. Unakuta mtu anajitesa, anatoka jasho, asaidie tu familia. Barikiwa sana. Mtu anajitesa kwa namna yoyote, anaamua yeye alale njaa, watoto wale. Hayo ndio maisha ambayo tuliishi nayo na mama zetu Afrika. Unakuta anaamua kujinyima chakula yeye kwamba watoto wale tu. Mama anaamua yeye ale kidogo tu, wakati mwingine anajifanya kama anakula, lakini inafika mahali anawaachia eti nyie malizie. Kumbe ya ajala anataka watoto washibe. Upendo wa kweli huonekana katika matendo. Anaamua kujitesa kwa sababu watoto wale. Ndivyo hivyo Yesu yaliyomkuta. Aliamua kuja hapa hapa ulimwenguni, akateswa, akauawa kwa ajili ya mimi na wewe tupate kuwa hai. Sasa kwa nini sisi nao tusimtetei wakati huu? Bwana asifiwe sana. Endapo wezi wameingia kwa siri ndani ya imani hii ya Ukristo, ya nini tusiinuke na kumtetea? Bwana asifiwe sana. Mtu aliye na upendo wa kweli kwa Yesu ameona swala lolote limeenda vibaya, toa uhai wako kwa ajili ya Kristo. Kubali utukane matusi ya kila namna, kubali dharau ya kila namna, lakini hufa umemtetea Yesu. Kama kunaingia watu ambao ni masharobaro, wasanii wajinga, wanaingia kwenye huduma hizi, wanazifanya huduma, hawataki kubadilika, tetea. Isaya 58 akasema, piga kelele, waambie watu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Ndio kusudi la Mungu kukuokoa. Bwana asifiwe sana. Kama ameingia mtu kwa siri ili aje akaharibu huduma ya Mungu, wewe uliye na macho ya kiroho piga kelele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kuwa na upendo ni mtu ambaye yuko tayari kwa lolote pasipo kujali yeye ni mtu wa namna gani. Na upendo hauchagui. Kati ya sisi wote, nani wa ukoo wa Yesu? Nani anatoka kwenye kitovu cha Daudi? Nani? Hayupo, lakini wote tulikombolewa. Kwa hiyo upendo, ukitaka kumsaidia mtu kwa upendo wa dhati, ukitaka kutoa uhai wako kwa ajili ya mtu fulani, usiangalie huyu ni Mbembe mwenzangu, usiangalie huyu ni Mnyarwanda mwenzangu, usiangalie huyu ni Mfulero mwenzangu, angalia huyu ni binadamu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu wengine katika namna na hali ya kusaidia anauliza, kwani umetoka wapi bana? Lakini upendo wa kweli, upendo wa kweli auangalie mtu ametoka wapi. Kwa sababu mimi Yesu katika kuniokoa hajaniuliza mimi nimetoka wapi, hajaniuliza ninaongea lugha gani, ila amesema tu kama wewe ni mwana wa Adamu basi ninakuokoa. Kwa na wewe katika namna na hali ya kutaka kumsaidia mtu usiulize ulize, usiulize ulize kwamba umetoka wapi, kule nyumbani uliishi wapi. Wewe unakuwa ni ubaguzi, mtu wa Mungu. Unapoamua kusaidia, saidia tu pasipo kujali mtu ametoka wapi. Huo ndio upendo wa kweli, mtu wa Mungu. Unapoamua kusaidia mtu, saidia, ijalishi yeye ni nani, ijalishi ni Mrundi, ijalishi ni Mnyarwanda, ijalishi ni Mbembe, ijalishi ni Mfulero, yani kabila yoyote, mzungu. Ndugu, unapoamua kusaidia kutoka ndani ya moyo wako, ni lazima usiangalie yote mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu tena akasema vizuri sana kwa habari ya mchungaji mwema.
Kwamba anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Mchungaji mwema anaamua kujitesa yeye. Ndio maana unakuta wachungaji wengine wenye nia njema anaamua aingie kwenye hatari yoyote. Mchungaji mwenye nia njema na kondoo zake anaamua kuingia kwenye hatari, anaamua kuingia kwenye vita na watu kwa sababu anatetea kondoo zake. Hatari inakuja, anakinga, anatetea kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wachungaji wengine fujo tu kidogo, chochoro chochoro, wanakimbia. Fujo kidogo, huyu amekimbia. Mtu wa Mungu, wewe kweli umeitwa kwa kusudi la Mungu ama una malengo mengine? Mtu mwenye kuwa na upendo na watu wa Mungu ni lazima akubali kujitesa. Kama ni maombi masaa kadhaa kwa ajili ya kanisa, ni Mungu saidie kanisa, Mungu saidie kanisa, Mungu saidie mchungaji wangu. Kila wakati mtu mwenye kuwa na upendo wa kanisa ndani ya moyo wake, mtu mwenye kutaka kujenga mwili wa Kristo, ni lazima ujitese kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Unakuta mwinjilisti ama mhubiri ama muombaji anapiga hata wiki hajui hata kumwombea mchungaji wake. Hujui kwamba anapambana na mangapi kwa ajili yako. Unakaa bila kumwombea mchungaji, labda pengine hujui maombi yako yanaweza yakamwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako wewe yanaweza yakamsaidia hata mchungaji akaenda katika level nyingine, lakini unakosa kujitesa, unakosa kulala chini kwa sababu ya mchungaji wako. Inatakiwa tukae tunaomba kwa ajili ya wazee wetu wanaotuongoza. Wana kazi kubwa kwa kuonesha ule upendo. Yaani mtu ajitese kwa ajili ya rafiki zake, mtu ajitese kwa ajili ya mchungaji wake, mtu ajitese kwa sababu ya kanisa yake, mtu ajitese kwa sababu ya kundi analoliongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku zote nasemaga ya kwamba unapopewa kazi ya uongozi mahali popote, jua ya kwamba umepewa kazi ngumu sana, kwa sababu sifa ya kwanza ya kiongozi ni kujitesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza ya kiongozi ni kusema ya kwamba mimi kwanza nitawasaidia wale, mimi baadaye. Ndio maana kwenye maombi waga tunashauriwa kwamba tusijiombee kwanza sisi, ombea tu wengine, Mungu anajua ya kwako. Wewe ombea tu wengine, sema Mungu msaidie mchungaji, Mungu msaidie mchungaji, Mungu mlinde mchungaji, Mungu msaidie mchungaji. Mungu anajua ya kwako. Unapojitesa kwa ajili ya watu wengine, Mungu anakuzungukia hivi, anakusaidia na wewe. Wale wanapofanikiwa na wewe unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengine unakuta tuko tu sisi kila wakati, Mungu nisaidie, Mungu nilinde, Mungu. Wengine hata unakuta hata wazazi wao hawaombei. Wengine unakuta hata baba zao hawaombei. Wengine unakuta yani unajiuliza, unasema hapa inakuweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima watu wa Mungu tuoneshe upendo wa kweli. Na upendo wa kweli ni kutoa uhai wako, ni kujitia kwenye hatari, ni kujitia bize kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa kuna mambo kadhaa, swala nzima la unafiki ambao unaoendelea sasa miongoni mwetu, kwa sababu tunaposema upendo, upendo wetu katika kizazi chetu ni upendo unaozungukwa na unafiki. Walio wengi tunasema ya kwamba tunapendana, walio wengi tunasema kwamba tuna nia njema kwa ajili ya imani ya Ukristo, lakini sisi ni wanafiki sana. Kabla sijaongea lolote, nenda nikasome kitabu cha Mathayo sura ya 23, 14, 15. Mathayo 23, 14, 15. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mmepata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari za nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo, maana ninyi mmeingia katika nyumba za wajane, ninyi mnakula kwenye nyumba za wajane kuliko ninyi kuwasaidia wajane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu Wameenda kinyume na Biblia. Kuna mjane fulani ambaye anahitaji msaada, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema ya kwamba kanisa ama dini lililo la haki mbele za Mungu lisilo na taka ni lenye kuwasaidia mayatima, lenye kuwasaidia na wajane. Kwa hiyo kanisani kwenu kama wawasaidia wa watu, wewe ukae pale, lakini ujue ili kanisa hili limekufa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaidie yatima na wajane. Sasa Mafarisayo wenyewe kuliko kuwasaidia wajane, wenyewe walikuwa wanaenda kukula kwa wajane. Ndio jinsi asili ya watumishi wengine walivyo. Unakuta ni mtu fulani hajiwezi, yeye kila wakati anakuwa anazungukia kwa yule mama. Hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine kwa bahati mbaya wanawafanya hata wajane kuwa wake zao. Sasa inakuwa mtu wa Mungu, kazi yako wewe ni kusaidia maisha yake ya kimwili kama vile ya kiroho. Sasa mtu huyo unamfanya tena kuwa mke, ndio msaada wenyewe, na sio hata mke, unamfanya tu kuwa hawara. Matafsiri ya kwamba unamchezea alafu tena unamwacha, unahukumu na laana. Mungu anasema walio wengi wanajifanya kusali sala ndefu sana kwamba waonekane kwamba ndio jinsi ilivyo, lakini sivyo. Lakini ngoja nikwambie, shida ni kusali sala ndefu na hujui unachofanya ni nini. Lakini kusali sala ndefu ni kawaida sana kwa Mkristo, na ndio haki yenyewe, maana Yesu mwenyewe alikuwa akipiga masaa na masaa akiomba tu katika mlima Mizeituni, anapiga masaa akiomba. Yesu huyo kwa kupata nguvu ni lazima uonekane kwenye maombi. Sasa Mafarisayo wenyewe wanaomba sala ndefu sana, Mungu Jehova Jehova, lakini kumbe wana nia mbaya. Ndio maana mmepewa hole wanafiki. Biblia imewaita wanafiki. Sasa leo kwenye makanisa yetu kunaingia unafiki. Watu tunasema tunapenda dini zetu, tunapenda imani zetu, lakini sasa angalia, je, wa watu wanaonyana, wanafundishana, wako pamoja, wanatoleana uhai wao kwa wao, hayapo. Unafiki unaendelea kanisani. Sisi wote ni wa Yesu, lakini tena sasa kama jinsi Yesu anavyotaka inakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu sana. Kwa nataka niseme kwamba tusiwe wanafiki. Kama tumeitwa kwa kusudi la Mungu, ni lazima tutoe matunda yaliyo mema. Kama tumeitwa ili tupendane sisi kwa sisi, ni lazima tutoe matunda ambayo yatakayotokana na upendo. Upendo umepoa ndani yetu, ndio maana shetani ametuteka. Ngoja nikwambie, shetani anaiona siri iliyopo kati ya upendo wa ndugu, Mungu naye anaiona nguvu iliyopo pale. Ndio maana shetani analeta matengano miongoni mwa wana wa Mungu, ili kwamba anajua ulicho nacho wewe hutonipa mimi endapo mimi na wewe hatupatani. Ila watu wengi tunakuwa tu kanisa yetu, dini yetu, unakuta wote ni wa imani ya Kikristo, lakini unakuta mimi sitoingia, hatutoingia mkutano na hawa kwa sababu ni wa hivi na hivi. Hatutoingia na mkutano na hawa kwa sababu sio wa kikanisa chetu. Hivyo vimakanisa hivyo sio chochote, mtu wa Mungu. Hivyo vimakanisa hivyo ambavyo vina majina makubwa makubwa sio chochote. Mungu anachotaka ni upendo uonekane. Ili mradi tu ninyi mmeshaitwa Wakristo na wenyewe ni Wakristo, basi tumemalizana. Hakuna sisi ni wa hivi wa hivi, hapana. Huo ni unafiki ambao unaonekana hapo ndani. Upendo hauchagui. Upendo unaonekana wazi, ijalishi mtu ni nani. Bwana Yesu sana sana. Kwa nataka kusihi kwamba uwe ni mtu ambaye utakayejitambua, utakayejua ya kwamba kama upendo unakuja ni kwa sababu Yesu. Kama upendo